Zangu wa Tanzania, huu ni ujumbe ambao unaweka hitaji kwa viongozi walioko madarakani. Hii ni nchi ya Watanzania wanyonge. Tunachokihitaji ni amani wa Tanzania. Tunachokihitaji ni uhuru kwenye taifa letu. Watanzania, huu sio wakati wa kuendelea kunyamaza. Maovu yanapozidi kujitokeza kwenye taifa letu, unatoa wapi amani ya kuendelea kuishi kwenye taifa lako?
Tanzania, nchi yangu. Tanzania, nchi yangu. Unakwenda wapi? Sina amani. Unakwenda wapi? Sina uhuru. Tanzania, nchi yangu. Tanzania, nchi yangu. Unakwenda wapi? Sina amani. Unakwenda wapi? Sina uhuru. Tumefikia wakati sasa wa kumlilia Mungu. Tunakoelekea wapendwa, kilio kitatawala. Tumefikia wakati sasa wa kumlilia Mungu. Tunakoelekea wapendwa, kilio kitatawala. Kila kunapoitwa leo, maovu yanaongezeka. Kila kunapoitwa leo, maovu yanazidi. Kila kunapoitwa leo, maovu yanaongezeka. Kila kunapoitwa leo, maovu yanazidi. Tumefikia wakati sasa wa kumlilia Mungu. Tunakoelekea wapendwa, kilio kitatawala. Tumefikia wakati sasa wa kumlilia Mungu. Tunakoelekea wapendwa, kilio kitatawala. Tanzania, nchi yangu. Tanzania, nchi yangu. Unakwenda wapi? Sina amani. Unakwenda wapi? Sina uhuru. Tanzania, nchi yangu. Tanzania, nchi yangu. Unakwenda wapi? Sina amani. Unakwenda wapi? Sina uhuru. Watanzania, si muda wa kunyamaza. Watanzania, si muda wa kunyamaza. Tumekosa amani kwenye taifa letu. Tumekosa uhuru kwenye taifa letu. Na tusiposema nani atasema? Watanzania. Na tusiposema nani atasema? Watanzania. Watanzania, si muda wa kunyamaza. Watanzania, si muda wa kunyamaza. Tumekosa amani kwenye taifa letu. Tumekosa uhuru kwenye taifa letu. Na tusiposema nani atasema? Watanzania.
Tusiposema nani atasema? Watanzania, tumefikia wakati sasa wa kumlilia Mungu. Tunakoelekea wapendwa, kilio kitatawala. Tumefikia wakati sasa wa kumlilia Mungu. Tunakoelekea wapendwa, kilio kitatawala. Tanzania, nchi yangu. Tanzania, nchi yangu. Unakwenda wapi? Sina amani. Unakwenda wapi? Sina uhuru. Tanzania, nchi yangu. Tanzania, nchi yangu. Unakwenda wapi? Sina amani. Unakwenda wapi? Sina uhuru.
Ndugu zangu wa Tanzania, ninachowaomba sio kuendelea kunyamaza kwenye kipindi hiki. Huu ni wakati ambao ni mbaya sana. Tunakoelekea huko, hapana sioni amani, hapana siuoni uzalendo wa Watanzania. Ndugu zangu tunaoishi kwa kumtumaini Mungu, wachungaji na maaskofu, Waislamu kwa Wakristo, tuungane katika kuitetea amani ya Tanzania. Msikubali kunyamazishwa. Hata kama mtakubali kunyamazishwa leo wanapoumizwa wengine, lakini utambue ya kwamba kesho linaweza kufika kwako. Kwa hiyo usikubali kunyamazishwa. Pazeni sauti zenu kukemea maovu Tanzania. Hili ni taifa la Watanzania wanyonge, taifa la Watanzania masikini, wajane kwa mayatima. Tunahitaji faraja kutoka kwa viongozi wetu. Tunahitaji malezi bora kutoka kwa viongozi wetu. Hii ni sauti ya Mtanzania mnyonge, mwimbaji wa Injili Zakayo Mlokole. Na walilia viongozi walioko madarakani. Watanzania tunahitaji amani. Watanzania tunahitaji uhuru. Mungu wabariki viongozi walioko madarakani, uwape njia inayoweza kurejesha amani kwenye taifa letu.